Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tanzania kuna watu wana vituko sana. Tanzania kuna watu wana vituko sana. Bwana, tuko tunasubiria tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2022. Ajabu lingine la Tanzania linaweza kutokea. Watu wanasema ni ajabu kwa sababu wanadai kwamba Zuchu bwana, watu walikuwa wategemei kama kweli anaweza kuolewa na Diamond, lakini Mama Dangote anashasema wanaenda kuvalishana pete na wao kwa namna moja au nyingine wanajaribu kutuonesha vitu ambavyo vinatuthibitishia kwamba huenda ikawa ni kweli. Sasa picha moja bwana hapa imeweza kuleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa imetengenezwa na wataalamu wa mambo kuonesha tayari Diamond na Zuchu, wa Diamond akiwa kwenye suti yake safi, Zuchu pia akiwa kwenye shera yake safi. Watu wamecheka sana. Watu wamecheka sana. Sasa kwamba Tanzania ya viwanda nimecheka kweli kweli. Sasa kwamba kwa kweli yani, sasa sijapenda. Sasa kwamba da walai. Sasa kwamba jamani, mwapeleke taratibu. Kwa sasa kwamba watumie range ya Uwoya kama vipi kuingilia ukumbini. Watumie range ya Uwoya kama vipi kuingilia ukumbini. Kwa sasa kwamba hapo utasema kwa sasa kwamba naona tu bora hii nchi tukopeshwe. Yaani maana yake watu ni fujo. Wengine wanasema kwamba mpaka tarehe 14 tutakuwa tumechoka sana jamani. Sasa kwamba kwani yule wa mnada kafika wapi? Kwa sababu kwamba hata wakitugawa tutarudishwa kwa mwenyewe tulikotoka. Nani atawakubali kina Lokole, kina Aristote, kina Kumbuka, kina Boko, nani atawakubali? Kwa sababu kwamba tukifika mbinguni itabidi tupewe energy ili tupunguze machungu kidogo. Kwa sababu kwamba toka lini huyu kaka ana vidole vizuri hivyo jamani? Sasa kwamba hapo you are so smart. Hapo kwenye vidole ndo wamechemka kuedit. Mjuba hana vidole vya hivyo kabisa. Sasa kwamba jamani, hapo tumepigwa na kitu kizito kichwani. Vidole vyake huwa ni vifupi mno. Sasa kwamba kwa sasa tunaanza kupigwa na vitu vizito kichwani jamani. Sasa kwamba da, mbona hao kama wazungu? Sasa kwamba editing jamani, wabongo kazi kweli kweli. Zuchu kapaka ina hiyo. Kwamba Zuchu kapaka ina, huyo dada yeye kachora ina. Kwa sababu kwamba watu mnajua kulazimisha mambo walai. Kwa sababu kwamba Diamond afunge ndoa stage kama hii, uchwara hapana, huwezi. Sasa kama bongo wala mmeamua kuwahi kabla ya siku. Sasa kwamba wabongo wameshindikana. Sasa yani ukiona hivyo bwana, jua mambo yameshanoga. Kwa sababu kwamba da makubwa nchi yangu jamani. Kama kweli wakioana nitafurahi sana. Ila kwa interview ile ni mahaba ndindindi. Kwa sababu kwamba hii nchi yangu bwana naipenda sana. Kwa sababu kwamba watu wameshawafungisha ndoa. Kwa sababu kwamba da yani watu wanajua kuedit. Nimependa sana kiki yao. Umegasa kwamba huyu dada ni nani jamani? Sasa kwamba mbona kama tai ya Diamond imemnyonga. Sasa kwamba da waja wana mambo jamani. Kwa sababu kwamba unazingua sana ise wewe jamaa. Wazingua sana wewe jamaa. Lakini Mama Dangote jamani, jana na ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni juzi. Aliweza kuposti video moja hivi ambayo inamuonesha Diamond akiwa na Zuchu. Ilikuwa ni siku ya, nadhani ilikuwa ni siku ya Esima. Ya kitu kama hicho. Alikuwa pale hivi alikuwa na Zuchu na nini, wampendeza na nini, unajua zile. Mama Dangote akaja akasemaje, naisubiria sana siku ya tarehe 14. Watu wakasema ni kweli ndoa? Ni kweli ndoa? Unajua watu kinachokuja kuwachanganya sana watu ni kwamba mpaka Khadija Kopa anaonekanaga ni mtu fulani hivi serious sana na nini, kwa Khadija Kopa naye akaanza kuandika kama hiki kwamba hakuna mwanamke asiyetaka asiyekuwa na hii ndoto. Hakuna mwanamke duniani asiyekuwa na hii ndoto. Anasema labda ni kweli.
Labda ni kweli. Unajua zile kama Zuchu jana anaulizwa, bwana Diamond anapenda nini? Anapenda chakula gani? Anapenda sana ndizi. Wakauliza umejuaje? Aga tunaendaga kwake tunazikuta. Ushawahi kumpikia Diamond hata siku moja? Ndio, nishawahi. Ndio akasema, Zuchu. Sasa kwamba sasa hata ukumbi haujapambwa, watu tayari ndani ya shera na suti. Sasa kwamba kiki tu hizo, Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Lakini msiseme hivyo kwamba Diamond hawezi kumuoa Zuchu, kwa sababu msemo wa Dida anasema kwamba Diamond si kaka mzazi wa Zuchu, au sio? Na. Kwa hiyo ukimwona Zuchu labda afai na nini, kwa mtu mwingine anafaa. Ndio maana hata Zuchu let's say labda asiolewa hata na Diamond, lakini kuna boyfriend mwingine ambaye anampenda, au sio? Japokuwa unasema hapana bwana, lakini kuna mwingine anamuona yes, huyu ndo mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Kwa hiyo usije ukashangaa Diamond ndo hiyo kauli inatoka kwake kwamba Zuchu ndo mwanamke bora kuliko wanawake wengine wote duniani. Utafanyaje? Utafanyaje? Hauna cha kufanya. Japo mwingine akaja akasema kwamba jamani, sasa kwamba chezea Bongo Land wewe, Bongo sihami. Mbona Zuhura ana nyusi moja tu jamani? Kwa sababu kwamba mna visa sana wa Bongo aise. Sasa kwamba wazee. Sasa kwamba hiyo sasa, hiyo saa sio yake jamani. Kwa sababu kwamba mwali wamebandika makeup kawa Mwarabu wa Unguja ghafla. Bwana harusi sasa na suti yake ya Ujiji. Hakika harusi ilipendeza. Hongera sana Mr. and Mrs. Chibunyange. Sasa kwamba nchi ngumu sana hii jamani. Sasa kwamba familia inapeana kiki. Sasa kwamba kiki kama kiki. Mwingine sasa kwamba oh, Tanzania nchi yangu. Kwa sasa kwamba mbona mapema sana jamani, tuisubiri kwanza tarehe 14. Kwa sasa kwamba sema, nasemaje? Kama sio watu wa YouTube ni watu wa Facebook. Ndio watu wa kuedit au sio? Haya bwana. Sasa kama mwenyewe Zuchu ananoga hata kwamba nyie Zuchu anogi hata kuitwa Shem kwenye familia ya Mama Dangote. Sasa nani ananoga kuitwa Shem pale? Kwa sababu kwamba hiyo mikono vipi? Watu wanaforce maji kupanda mlima. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu walizoweka hapa, kwa sababu kwamba ndoa ni tamu jamani, na kaka wa taifa anaipenda sana, lakini anaishia tu kufungia kwenye nyimbo. Ingia za kwamba bi mzuri kuliko wote, mtoto mlito, hongera sana ise. Kwa sababu kwamba oh, semaje, Diamond kucha nzuri ikatoa wapi jamani? Eti Diamond kucha nzuri ikatoa wapi jamani? Bwana, weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.